Second book of Samuel.
Tunakwenda kwenye kitabu cha pili cha Samueli,
Second Samuel.
Samueli wa pili.
We want to read together.
Nataka tusome kwa pamoja.
And I want to speak this morning
Nataka kuzungumza asubuhi hii
on being confident
juu ya kuwa na ujasiri
in the changed administration.
katika huduma iliyobadilishwa.
Amen.
Amen.
We saw this morning a different administrators here.
Tumeona asubuhi hii watendakazi mbalimbali wanasimamia,
Amen. They took care. Amen. They are really running the whole meetings.
wao ndio wanaoendesha mikutano yote.
Amen.
Amina.
You all saw the administrators.
Mmewaona hapa wasimamizi wa viongozi.
Amen. And I want to speak this morning on administration, and that we have to be confident
Nataka nizungumzie asubuhi hii juu ya uongozi, na imetupasa tuwe na ujasiri
in a changed administration.
katika uongozi uliobadilishwa.
Hallelujah.
Ni hadithi rahisi sana ya Biblia,
Because I like to see the great revelation unfolding in Bible stories.
kwa kuwa napenda kuona ufunuo mkuu ukifunuliwa katika hadithi za Biblia.
Amen.
Amina.
All Bible stories speak of God's great work.
Hadithi zote za Biblia zinazungumzia juu ya kazi kuu ya Mungu.
That's why he can reveal himself to the most illiterate person.
Ndio sababu anaweza kujifunua mwenyewe kwa mtu ambaye hajasoma kabisa.
Amen.
Amina.
Here's the story of David.
Hii ni hadithi ya Daudi,
And we are all aware of David, right?
na sisi sote tunajua habari za Daudi, sivyo?
We all know about David in the Bible.
Tunajua kumuhusu Daudi katika Biblia.
So it's a very good character.
Kwa hiyo yeye ni mtendakazi mzuri sana, mhusika mzuri kuonyesha
Amen. That to show the change of administration.
mabadiliko ya uongozi.
Chapter 6, verse 1.
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
Again, David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000.
Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli watu 30,000.
And David rose and went with all the people that were with him from Baalah to Judah, to bring up from thence the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts, that dwelleth between the cherubims.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi.
And they set the ark of God upon a new cart and brought it out of the house of Abinadab that was in Gibeah, and Uzzah and Ahio, the sons of Abinadab, drave the new cart.
Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyokuwa kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya.
And they brought it out of the house of Abinadab, which was in Gibeah, accompanying the ark of God, and Ahio went before the ark.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyo kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku.
And David and all the house of Israel played before the Lord on all manner of instruments made of firewood, even on harps, psalteries, timbrels, and on cornets, and on cymbals.
Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele ya Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
And when they came to Nachon's threshing floor, Uzzah put forth his hand to the ark of God and took hold of it, for the oxen shook it.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungawa.
And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and God smote him there for his error, and there he died by the ark of God.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a little bit a sad story,
Kidogo ni hadithi ya kuhuzunisha,
but it shows you a man that is not confident in a changed administration.
lakini nakuonyesha Mtu ambaye hana ujasiri katika badiliko la uongozi.
Amen. Let's take one more scripture.
Tuchukue tena andiko moja zaidi.
Revelations 22.
Ufunuo 22.
Revelations 22.
Ufunuo 22.
We want to read
Nataka tusome
16 and 17.
mstari wa 16 na wa 17.
Can we say praise the Lord?
Kwanza akasema Bwana asifiwe.
Amen. Revelations 22.
Ufunuo 22.
We want to read 16 and 17.
Tusome mstari wa 16 na wa 17.
Hallelujah.
Hallelujah.
I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you these things in the churches. I am the root, the offspring of David, and the bright and morning star.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
And the Spirit and the bride say, Come.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo.
And let him that heareth say, Come.
Naye asikiaye naye aseme njoo.
And let him that athirst come.
Naye mwenye kiu na aje.
And whosoever will, let him take the water of life freely.
Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray together.
Tuombe kwa pamoja.
Heavenly Father, we thank you for your words.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you for your grace and for your mercy.
Tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako.
Father, we pray this morning, anoint us for service.
Tunaomba asubuhi hii tupake mafuta kwa ajili ya ibada.
Take every spirit under your control.
Weka kila roho chini ya utawala wako kwa ajili ya heshima yako na utukufu wako.
To your honor and to your glory. We ask you, bless the people one more time.
Tunaomba kuwabariki watu wako tena.
I want to say, like many people in the Bible,
Nataka kusema kama watu wengi katika Biblia, mara nyingine tena Bwana, fungua neno lako kwetu.
once more, Lord, open your word to us. I pray that in Jesus Christ's name.
Naomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mnaweza kuketi.